Kuelekea siku ya mazingira, wadau wa mazingira mnafanya nini?
LEAT pamoja na RUSUDEO tunatekeleza mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili, mradi ambao unafadhiliwa na shirika la kimataifa la maendeleo la watu wa Marekani USAID. Kuelekea siku ya mazingira tarehe 5 mwezi wa 6, timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo LEAT kwa kushirikiana na taasisi ya maendeleo endelevu Rukwa, yani RUSUDEO, pamoja na halmashauri ya wilaya ya Nkasi, tupo katika kijiji cha Kisula, kijiji ambacho ni miongoni mwa vijiji 15 vinavyounda vijiji 15 vya mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili. Kijiji hiki ni kijiji ambacho maeneo ya hapa ni maeneo ambayo yako wazi sana, ni maeneo ambayo hayajapandwa miti, kwa hiyo kuna upepo mkali sana. Upepo huu mara nyingine hupelekea kuwezua majengo ya wanavijiji mahali hapa. LEAT na RUSUDEO wamekuwa wakiendelea kutoa elimu ya uhifadhi wa mazingira na utunzaji wa mazingira na pia kuhifadhi misitu ambayo ipo. Kijiji hiki kina msitu unaitwa msitu wa Manga, ni msitu wa asili ambao uko ndani ya hifadhi ya misitu au milima ya Liamba Mfipa, lakini wana msitu wa kupandwa ambao unaitwa msitu wa Nauzi. Sasa timu ya wanasheria watetezi wa mazingira pamoja na halmashauri ya wilaya ya Nkasi tuko hapa kuwezesha kijiji au halmashauri kutunga sheria ndogo za usimamizi wa misitu, usimamizi wa ardhi, usimamizi wa maji pamoja na usimamizi wa wanyamapori ili kuhakikisha kunakuwa kuna ulinzi mzuri na uangalizi mzuri wa rasilimali za kijiji hususani hizo ambazo zimetajwa.
Kwa majina naitwa Bwigane Jonas Mwasipu, mwanasheria wa halmashauri ya Nkasi. Sisi kama halmashauri kwa kushirikiana na LEAT tunahamasisha vijiji vyetu kuandaa sheria ndogo za mazingira kulingana na matatizo ambayo yanajitokeza, na wananchi wetu pia wanaona kuna haja ya kufanya hivyo. Kwa mfano kama kijiji cha Kisula, Malongwe ni vijiji ambavyo vina hifadhi zao, vina misitu. Kukosekana kwa usimamizi wa misitu huwa kunakuwa na uharibifu mkubwa. Kwa mfano wanakijiji wa Kisula wamezoea kufyatua tofali. Sasa hawana chanzo kingine cha kupata miti kwa ajili ya kuchomea tofali zao. Sasa wamezoea kwenda kukata miti bila utaratibu, kiasi kwamba sasa misitu inateketea. Kwa hiyo tumekubaliana na tunawahamasisha wanakijiji ili waweze kuandaa sheria ndogo zitakazohifadhi misitu, na wanahamasika vizuri, japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo za uelewa tu, ambao wengi wao wanahisi watakosa mahali pa kupata kuni, watakosa mahali pa kupata kuni za matofali yao, lakini kwa kuwaelimisha wanatuelewa, wameelewa na sasa wako kwenye mchakato huo wa kuandaa hizi sheria ndogo za uhifadhi wa mazingira. Wananchi wetu kidogo wanapata changamoto ya uelewa wa mambo ya kawaida tu. Kwa mfano, wanafanya kazi ndani ya mita 60 ambazo zimekataliwa kwa mujibu wa sheria. Wao wanafanya shughuli kwenye bustani na bustani zao ziko ndani ya vyanzo vya maji. Sasa tunapowaelewesha kwamba kwa mujibu wa sheria vyanzo vya maji yanatakiwa kulindwa na natakiwa ufanye kazi baada ya mita 60. Sasa kidogo wamekuwa ni wagumu wa kuelewa kwenye hili kwamba wao wanategemea sana bustani ili maisha yao yaweze kwenda, na kwamba wanasomeshea watoto hapo, lakini bado tunawaelewesha kwamba kwa sababu hii rasilimali maji inahitaji kuhifadhiwa, na ukifanya kazi kwenye vyanzo vya maji, hasa shughuli za kibinadamu, kulima na kufanya nini, mwisho wa siku maji yatakauka. Tunaendelea nao kuwaelewesha, bado wengine wana ugumu fulani wa kuelewa, lakini saizi kadri tunavyokwenda nao tunatumia nguvu na uelewa na kuwaelewesha kadri ya sheria zilivyo, wanatuelewa taratibu. Lakini sasa hivi tunaenda nao vizuri, wamefika hatua baadhi yao wameshaelewa nini kinatakiwa kufanyika.
Cha kwanza tutaanzia juu ya mita hizo 60, yani kwenye vyanzo vya maji ambavyo vinatupa utata, kwa sababu utakuta mito labda umeanzia hapa kijijini ukashuka kwenda huko, ina maana chanzo chake ni hapa. Mingine imetoka labda Kasu inashuka kuja hivi.
Inashuka kwenda labda Rukwa huko. Sasa tunavyojua sisi kwamba chanzo cha maji ni kule mto unakoanzia.
Haya yote tunafanya kuelekea siku ya mazingira duniani, kwa sababu siku ya mazingira duniani itaadhimishwa hivi karibuni, na hao wote ndio tunawahamasisha waweze kuziandaa hizi sheria ili kuwa tayari kuhifadhi mazingira kwa maana ya misitu na maliasili zingine zilizopo.
Ananyosha mkono. Mazingira ni nini? Kaka unaongea, ongeza sauti kidogo. Mazingira ni? Ehe, kumbe mwenzetu anasema mazingira inajumuisha vitu vyote vinavyotufanya nini? Vinavyotuzunguka. Kwa hiyo sasa sisi wanasheria kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba kuna uhusiano kati ya mazingira pamoja na nani? Na watu, kwamba mazingira tuyatunze yaweze kufanya nini? Kututunza. Sasa tukiwa tunaelekea kwenye kuadhimisha siku ya mazingira duniani ambayo inafanyika tarehe 5 mwezi wa 6 kila mwaka, dunia nzima wanaadhimisha hiyo siku, na kauli mbiu ya hiyo siku ni uhuishaji wa mfumo wa ikolojia. Kwa wanasheria tumekuwepo huku mkoa wa Rukwa tukifanya kazi katika wilaya ya Nkasi na wilaya ya Sumbawanga. Tuna mradi ambao unafadhiliwa na shirika la kimataifa la maendeleo la watu wa Marekani. Shirika hili linaitwa USAID. Wengine wanasema USAID. Hivyo hivyo vyovyote vile ni shirika la kimataifa la maendeleo la watu wa Marekani. Mradi huu wa usimamizi endelevu wa maliasili ni mradi wa miaka 5. Ni mradi wa miaka mingapi jamani? Miaka 5. Lengo la mradi huu ni kuhakikisha kwamba tunawezesha wilaya hizi mbili, kwa maana ya wilaya ya Nkasi na wilaya ya Sumbawanga, kuwa na usimamizi endelevu wa rasilimali zinazotuzunguka. Rasilimali hizo ni zipi? Tunazungumzia maliasili zote zinazotuzunguka, kwa maana ya misitu, kwa maana ya wanyamapori, kwa maana ya ardhi, kwa maana ya maji na rasilimali nyingine zote. Sasa ili kufikia huo uendelevu wa usimamizi wa rasilimali, tumekuwepo huku tangu mwaka jana. Tulikuwa na mafunzo ya usimamizi endelevu wa maliasili. Tulikaa hapa kwa muda wa siku 6 tukiwa na halmashauri ya kijiji yenye wajumbe 25. Baada ya hapo mafunzo haya hayakuishia hapa. Lilikuja tena kundi jingine kutoka LEAT, wakawa na mafunzo kwa watu 40. Kwa mafunzo yetu ni endelevu. Sasa katika mchakato huu wa kuendelea kutoa mafunzo, pia ili rasilimali zetu tuweze kuzisimamia vizuri. Hii ardhi tuisimamie vizuri na itupe manufaa. Misitu tuisimamie vizuri itupe manufaa, pamoja na vyanzo vya maji na pamoja na wanyamapori. Lazima tuwe na taratibu zitakazotuwezesha kusimamia vizuri ili sisi tuliopo sasa tupate mahitaji yetu ya kila siku, lakini pia watoto wetu na wenyewe waendelee kupata nini? Mahitaji. Tukiondoka hii misitu endelee kuwepo. Tukiondoka vyanzo vya maji viendelee kufanya nini? Kuwepo. Maana yake hata waliotutangulia walikuwepo, waliosimamia vizuri, ndio maana rasilimali zipo. Kwa hiyo lazima pia tuweke utaratibu, kwa sababu watu wanaongezeka. Sasa kwa mujibu wa nchi yetu ya Tanzania, kwa mujibu wa nchi yetu ya Tanzania na kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa mamlaka za wilaya namba 7 ya mwaka 1982, kila kijiji lazima kiwe kina sheria ndogo. Tunazo sheria zile kubwa wanaziita sheria mama ambazo zinakuwa zimepitishwa na wabunge, lakini lazima sisi kama vijiji tutunge sheria ambazo zinaendana na mazingira yetu.
Kwa hiyo utapanga utaratibu wa siku za kwenda kusanya kuni kwa pamoja, sio kwenda mtu mmoja mmoja. Ndio utaratibu uliopo hapa. Panga. Hii inapelekea kuokoa uharibifu wa miti. Kwa hiyo siku ambayo atakukuta unasenya kuni peke yako, wanakukamata wana mazingira, ile ni kesi kama ni 50 kuhusu hapo.
Leo tunafurahi LEAT pamoja na RUSUDEO kututembelea pamoja na kutuhamasisha kutunga sheria ndogo ndogo pamoja na udhibiti wa mifugo zinavyolandalanda ovyo ovyo na kupelekea kuharibu misitu pamoja na vyanzo vya maji na mito. Haya yote yanafanyika kuelekea siku ya mazingira duniani.